Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Harison Mwakyembe amewataka wadau wa michezo kuwekeza kwenye sekta hiyo badala ya kamati za ufundi za timu mbalimbali zikiwemo za riadha, mpira wa miguu, kuwekeza kwenye ushirikiano ambao umechangia kudidimiza soka na michezo mbalimbali hapa nchini. Butunga kutoka Mwanza ana taarifa zaidi.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harison Mwakyembe amefunga mafunzo ya kozi fupi ya walimu na wadau mbalimbali wa michezo yaliyofanyika kwenye Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya wilayani Kwimba mkoani Mwanza na kuhimiza uwekezaji kwenye sekta ya michezo badala ya kuwekeza kwenye kamati za ufundi.
Ninazoziongelea ni kamati za ufundi ambazo zimechangia sana kudidimiza soka na michezo mingine Tanzania. Badala ya kuwekeza kwenye mafunzo, kwenye maandalizi ya kutosha kwa vijana wetu kimwili, kisaikolojia, kiujuzi, kiweledi, tulihakikisha sehemu kubwa ya mapato ya vilabu vyetu kwenda kusaka masangoma ili kimiujiza watucheze mpira, kimiujiza watushindie mbio fupi na ndefu.
Kwa upande wao wahitimu 69 wa kozi hiyo wameahidi kuyatumia mafunzo waliyopata kwa ajili ya kuendeleza michezo nchini.
Tumefanikiwa kumaliza kozi zote sita kwa mtiririko uliopangwa na tumejifunza kwa umakini mkubwa, na tunaahidi mafunzo haya tutayatekeleza kwa vitendo ili kuinua vipaji vya michezo mashuleni na taifa kwa ujumla.
Awali, kabla ya kuhitimisha mafunzo hayo ya wiki mbili, Waziri Mwakyembe ametembelea maeneo mbalimbali ya chuo hicho na kuelezwa changamoto mbalimbali zinazokikabili ikiwemo tatizo la maji na mgogoro wa ardhi.
Mheshimiwa Waziri, miundombinu yetu bado haijatosheleza na iliyopo inahitaji matengenezo. Tuna viwanja vya nje vya michezo. Viwanja hivi vinahitaji repair ili viweze kutumika.
Lakini nimejionea mwenyewe tuna facility ambayo lazima kama wizara tushirikiane na uongozi wako mkuu, tunahitaji kuboresha hiki. Lazima iwe center of excellence ya East Africa is a polytechnic ya michezo.
Amikusi Butunga, TBC, Mwanza.